Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Mimi tena mtumishi wako Mchungaji Emmanuel Rajabu, nikukaribishe tuweze kutafakari maneno ya Mungu, na leo tutatafakari kitabu cha Daniel sura ya 10 lakini na aya 13. Naomba tuweze kuomba. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupatia tuweze kutafakari maneno yako tunapoenda kujifunza. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, lakini pia uweze kutubariki na umbariki na mpendwa msikilizaji katika jina la Kristo Mwokozi, naomba na kushukuru nikiamini. Amina. Somo la leo nimelipa kichwa kinachosema ya kwamba Bwana ni msaada wako. Yaani Bwana ndiye msaada wetu, na limejengwa kwenye kitabu cha Daniel sura ya 10 na aya 13. Kimsingi Daniel sura ya 10 ni mwendelezo wa Daniel sura ya 9. Sura ya 9 inazungu Daniel anaingia katika maombi ya upatanisho, na hii ni kwa sababu alikuwa hajaelewa kile kilichozungumzwa haswa kwenye Daniel sura ya 8 kuanzia tuseme aya 13 na 14. Lakini baada ya maombi haya kuomba, tunaona Danieli analetewa majibu na malaika Gabriel, Daniel sura ya 9 kuanzia aya 23, kupata ufafanuzi kwenye aya 24, 25 na 26 ambazo zinatoa majibu mpaka aya 27. Unaweza kusikia hapa 23 anasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Kwa hiyo malaika Gabriel baada ya maombi ya upatanisho alileta majibu kumpatia ufafanuzi katika kile ambacho kielewa katika Daniel sura ya 8 aya 13 na 14, na akamwelezea vizuri haswa juu ya yale majuma 70. Kwa hiyo tunaona ya kwamba sura ya 10 kile ambacho Danieli alikipitia, yani uzoefu ambao aliupitia katika maombi. Kumbe katika kuomba kwake kwa muda wa siku zile 21, maana inaonyesha alifunga kwa muda wa siku 21, wiki takriban 3. Lakini alistruggle sana, kulikuwa na pambano la kiroho na alionyeshwa ile pambano. Malaika Gabriel ambaye alitumwa kuleta ujumbe huu alizuiwa na roho chafu, yani roho chafu za shetani, pepo wachafu, mkuu wa anga Uajemi. Biblia inasema aya 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Huyu Mikaeli ni Yesu, tuseme ni Yesu mwenyewe. Ilibidi ashuke aje amsaidie malaika Gabriel kupeleka ujumbe kwa Danieli aweze kuuelewa. Hii inaonyesha ya kwamba kama ambavyo nimesema, msaada wetu unapatikana kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo msaada wetu sisi wote unapatikana kutoka kwa Bwana. Lakini katika kuomba kwetu tukumbuke kwanza maisha ya kiroho yapo katika pambano. Yaani maisha ya Kikristo sio maisha rahisi. Yaani wokovu tunaupata bure, ni bure kabisa, yaani ni bure. Lakini kuyaishi maisha ya Kikristo ni gharama, ni pambano. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kuacha njia zote za yule shetani, umeamua kumfuata Yesu. Na kwa sababu shetani anaishi katika hii dunia, bado anafanya kazi, lazima atapambana na wewe. Atapambana na wewe unapotaka kulisoma neno la Mungu, hata unapoandika ubiri. Yuko mhubiri mmoja, alikuwa ni mwalimu wangu, alisema ya kwamba unapoandika tu, umekaa pale kuandika, unaandika ubiri, shetani naye yuko pale anaandika.
Kama huna uongozo wa Roho Mtakatifu utaandika cha kwake. Ndio maana unaona kuna wapotofu mengi sana ya maandiko, tafsiri nyingi mbaya zisizofaa. Lakini hata unapoingia kwenye maombi, shetani naye yuko pale kwenye maombi. Na kati ya jambo ambalo shetani halipendi kusikia watu wakilifanya ni kupiga magoti na kutafuta uso wa Bwana. Yaani hilo ni jambo ambalo halipendi, maana anajua unapoingia kwenye maombi unapata nguvu mpya za kumshinda shetani, kumshinda huyu shetani. Kwa hivyo anaogopa watu wanaosoma Biblia na anaogopa watu ambao wanaomba. Maana anajua ukisoma Biblia, ukijifunza, unapata kuzijua siri za Mungu. Kwa unapata nguvu na pia unafahamu uovu ule wa mwovu Ibilisi, jinsi ya kuweza kumkataa. Lakini unapoomba ni kama vile unaongeza mafuta yako. Kama mafuta vile yameisha kwenye gari unayaongeza. Kwa hiyo unaongeza nguvu za kiroho kupitia maombi. And therefore shetani hapendi kuona watu wanaoomba, hapendi kuona watu wanaosoma neno la Mungu. Ndio maana ameweka vitu vingi hapa duniani, vitu vingi sana, vingi ambavyo vinatufanya kututoa katika kulisoma neno la Mungu, katika kuomba. Ameweka mipira ya miguu, michezo mingi ya kuigiza, tamthilia na vitu vingi ameweka ambavyo vinatutoa katika nafasi ya kuweza kutafuta uso wa Bwana. Unakuta mtu unaweza, kwa mfano hii social media hizi ni nzuri kama utazitumia vizuri kwa utukufu wa Bwana. Lakini social media nazo ni mbaya kama hutozitumia kwa utukufu wa Bwana. Kwa sababu vitu vinavyoingia kwenye social media, vinavyotumwa kwenye social media havileti afya katika akili. Kwa mfano hivi karibuni mliona kwenye mitandao kama ya Facebook kuna picha chafu zilikuwa zinatumwa. Ni rahisi kwa mtu wa mwilini kuzifuatilia hizo. Yaani ni rahisi. Kuna vitu vingi hata kwa WhatsApp unaona kuna vitu vya ajabu vinatumwa. Vinakufanya vinaathiri afya yako ya akili. Vile unasoma na kuvisikia, unaweza ukashindwa, kwa kweli utakosa muda wa kuomba. Na mtu yuko tayari kufuatilia hivyo vitu, lakini hana muda hata wa kusoma Biblia kuimaliza hata sura moja, hata aya ile ya kwanza tu kuisoma na kuimaliza. Wengine wanasoma wanalala. Akitaka kusoma Biblia tu analala, akitaka kuomba analala. Hana nguvu ya kusoma neno la Mungu, iwe ni mwongozo wa kujifunza Biblia, iwe ni sheria. Hiyo ni roho ya yule mwovu Ibilisi kabisa. Kwa hiyo unahitaji, hata mimi nimesha experience ya yote. Lakini ninapoomba, ninapomuomba Mungu anisaidie kulisoma neno, kujifunza, naona napata nguvu. Ninapoomba katika mambo magumu yanayopitia, naona napata nguvu. Kwa hivyo tunaweza kuona hapa shetani kimsingi huwa anazuia maombi yetu. Anayazuia kwa njia nyingi, kwa njia ya waganga, wachawi na washirikina. Yaani zile spiritual battle, kuna nguvu za giza zinazofanya kazi huko, zinafanya kazi, zinazuia maombi yetu. Kwa hiyo inahitaji msaada wa Mungu ili maombi yetu yafike, na hii inahitaji imani, inahitaji imani. Ndio maana tunashauriwa kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 kuanzia aya ya 11. Nitasoma hapa Waefeso sura ya 6 kuanzia aya ya 11 ina maneno mazuri ya kututia moyo. Nasema ya kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kwa dirii ya haki kifuani, na kufungua miguu utayari utupatao kwa injili ya amani. The main idea pale ni aya ya 13 kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Lazima tuvae silaha za Mungu. Lazima tuwe na silaha za Mungu. Na hii mimi ninaamini kabisa Ni kusoma neno la Mungu na kuomba. Maana kuomba na kusoma neno la Mungu ndio silaha kubwa kwa Mkristo yote. Kama tumejifunza katika Daniel hiyo sura ya 9, alipoona jambo gumu halielewi, alishindwa kulielewa, aliingia katika maombi. Wewe ukiona jambo ni gumu hulielewi, ingia katika maombi. Nataka nikwambie hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kulitenda kwako. Yaani Mungu anaweza kufanya mambo mengi, ni kwa sababu tu hatumshirikishi. Lakini tukimshirikisha Mungu hufanya mambo mengi sana. Utamwona Danieli aliingia katika maombi ya siku 21 kufunga, kufanya upatanisho wa taifa zima, maana walitenda dhambi. Kwa hiyo walihitaji msamaha wa dhambi. Unaweza kufanya hivyo kwa ajili yako wewe mwenyewe, ukafunga kwa ajili yako, ukafunga kwa ajili ya familia yako, ukafunga kwa ajili ya taifa zima, Bwana aweze kuwasamehe. Kwa hiyo silaha namba 1 tulio nayo ni maombi. Maombi, ukiona jambo ni gumu kwa watoto wako, ukiona jambo ni gumu kwa mme wako, ukiona jambo ni gumu kwa mke wako, ukiona jambo ni gumu katika biashara zako, katika familia, katika shughuli ambazo unazitenda, kwa jambo lolote, kama wewe ni mwanafunzi, jambo ni gumu, usikimbilie kwa wachawi, usikimbilie kwa washirikina, usikimbilie kwa waganga wa kienyeji. Wewe nenda kwa Mungu peke yake. Ninakuhakikishia kwamba kwa Mungu ni salama zaidi, hata kama itachukua muda, lakini kwa Mungu ni salama. Tena ni salama, ni salama na kuna amani. Kimbilia kwa Mungu. Na unaona Daniel alipoingia katika maombi, Mungu aliajibu yale maombi, pamoja na kwamba shetani alizuia, aleta pambano, lakini mwisho malaika mwenyewe, Yesu mwenyewe akaingilia kati na akatoa msaada. Gabrieli akapeleka ule ujumbe ambao Danieli alikuwa anahitajika kuweza kuelewa na ufafanue ueleweke, maana ulikuwa unatuhusu sisi. Maana shetani aliona kile kilichokuwa kinazungumzwa ni swala la wokovu, na shetani alichukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Yaani shetani Lucifer alichukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Kwa hivyo hakutaka hilo jambo lieleweke kwa watu. Mpendwa rafiki yangu, nikwambie tunaishi katika ulimwengu ambao uko katika pambano la kiroho. Narudia tena, Ukristo, wokovu ni bure, lakini una mapambano. Kuishi kwake Ukristo, ukianza kuishi Ukristo kuna mapambano. Na pambano hili shetani ndio analileta, maana anataka ufanye anavyotaka yeye. Kwa hiyo ataleta mapambano mengi sana, lakini nataka nikwambie yuko Mungu ambaye anaweza kusaidia kuweza kuyashinda majaribu yote, kuweza kushinda mitego yote ya ulimwengu ibilisi. Kwa hiyo wewe tambua ya kwamba msaada wako upo kwa Bwana, na kwa hivyo kimbilia kwa Mungu. Yaani wewe kimbilia kwa Mungu peke yake, huko ndiko salama, huko ndiko kuna msaada wako. Nataka nisome Zaburi hii itakuwa ndio fungu langu la mwisho, Zaburi 124. Zaburi 124 ni fungu ambalo nalipenda sana. Zaburi 124 na aya 8 nasema, msaada wetu katika jina la Bwana alizifanya mbingu na nchi. Labda nianze aya ya kwanza, nasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Lakini aya ya 8 inasema msaada wetu ukatika jina la Bwana alizifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo sisi msaada wetu wa Kristo wote ni kukimbilia kwa Bwana, upo kwa Bwana. Ni Yesu peke yake ndiye anaweza kutusaidia. Yesu wako wanadamu hasa, lakini wale ambao ni wacha Mungu, maana kuna njia mbili. Ukitaka mambo yako yafanikiwe, kwanza ni kukimbilia kwa Mungu, lakini mbili, kimbilia kwa wacha Mungu. Wale wacha Mungu waaminifu kweli kweli, sio kila unayemuona ni wa kumwambia mambo yako. Kwa hivyo silaha zetu ni kukimbilia kwa Mungu wetu kwa njia ya maombi na kulisoma neno la Mungu. Na ukiona jambo linachelewa, usiwe na haraka.
Mungu kwa wakati wake atajibu maombi yako. Yuko rafiki yangu mmoja alinitolea ushuhuda, tumekuwa tukiomba tu kwa njia ya simu. Kijana wake alikuwa hawezi kutembea na anapata mandoto machafu. Lakini tumeomba, tumezungumza, tumeomba, akanitumia ushuhuda ya kwamba kijana wake sasa anatembea, kijana wake hali zile za ndoto chafu zimeondoka. Ni kwa sababu tu alimtafuta Bwana. Alimtafuta Bwana. Mpendwa rafiki yangu, msaada wako uko katika Bwana. Lakini kumbuka silaha zetu tulizo nazo kupambana na pambano hili ambao mashambulizi mengi shetani anayaleta, tutaweza kushinda kwa njia ya maombi na kulisoma neno lake. Kwa maana nyingine, tumtegemee Bwana, tuweke mambo yetu kwa Bwana, tukimbilie kwa Bwana. Maana Zaburi 46 anasema Bwana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yetu. Una mateso gani unawapitia? Mateso ya ndoa, mateso ya kazi, ya shughuli mbalimbali, ya uchumba na ndoa. Una mambo gani ambayo unaona ni magumu? Masomo, mambo gani unaona ni magumu? Kimbilia kwa Kristo, mpe yote, naye anatoa wito uende kwake, naye atakupumzisha. Bwana akulinde na akutunze na akubarikie, na tuweze kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu, namweka mikononi mwako, nikiomba uendelee kumlinda na kumtunza na umbariki, ubariki na shughuli zake zote za kujiajiri na kuajiriwa, bariki na familia yake, lakini na watoto, na bariki na uongozi wake pale alipo, lakini pia msaidie katika maisha yake ya kila siku, uweze kumuimarisha kiroho, na kama ni mgonjwa uweze kumponya na umtendee mapenzi yako katika maisha yake, katika jina la Yesu, amina.